Wanataka kujua kati ya yule pale na huyu jamaa, yupi ambaye unampenda kwa dhati? Yaani uchague mmoja unayempenda kwa dhati ndio uendelee naye, mwingine akae pembeni.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Kwa hiyo huyu jamaa ulimuomba hela ya jezi, si ndio?
Ndio.
Na yule ulimuomba hela ya jezi. Basi sawa, hao jamaa hapa hawajakuita kwa nia mbaya. Wamekuita tu wanataka kujua, wameshajua wameshare mwanamke mmoja, wanataka kujua kati ya yule pale na huyu jamaa, yupi ambaye unampenda kwa dhati? Yaani uchague mmoja unayempenda kwa dhati ndio uendelee naye, mwingine akae pembeni. Yaani chagua mmoja. Wameshajua wanashare, lakini kati yao yupi unampenda?
Mimi wote nawapenda.
Baba bake. Eh, bana anawapenda wote. Kweli kaka, kweli dada, serious? Kwa hapo wewe mwanangu upo tayari muendelee kuwa hivyo? Anasema anawapenda wote. Kwa hiyo mpo tayari muendelee kuwa wote wawili?
On my side naona ni bora, ni vyema angechagua mmoja, maana kunapoelekea huko tunaweza tukagombana, afu kuna taratibu nyingine nilikuwa nimepanga nikatoe posa kwao nimuoe. Sasa
Ila mwanzoni ulizungumza
kwa sababu mara ya kwanza kabisa alikuwa hajihusishi na kazi, alikuwa hajapata kazi. Sasa kutoka na ameshapata kazi, alafu mimi ukiangalia mwenyewe kazi yangu ya uchoraji, nahitaji ni support ili nifike mbali.
Kwa hiyo mwanamke ambaye mwenye kazi ndio huwezi kumuoa.
Inategemea.
Brother, wewe msimamo wako ni upi? Anasema anawapenda nyinyi wote.
Hicho kitu hakiwezekani, labda achague mmoja. Ni upi? Maana mwenyewe na malengo naye huko mbele.
Kwa hiyo pamoja na mambo yote ila malengo yapo vile vile.
Malengo ila baada ya kuchagua atamchagua nani? Atakosa kuna maswali pia nitamuuliza baada ya kuchagua namchagua nani.
Sawa dada, wao wamekataa kusema tu unawapenda wote waendelee wote kuwa na mwanamke mmoja, wamekataa. Wao yani wewe sema unampenda yupi kati yao ili mmoja ajikatae.
Nampenda huyu.
Unampenda huyu, si ndio?
Shit.
Brother amesema anampenda huyu.
Oh shit.
Hapo kilichokuangusha brother si kingine, najua ni masuala ya sasampa tu. Huyu jamaa anaonyesha amekuzidi kipato ndio maana amechaguliwa. Unataka kumuuliza kitu au?
Nasra. Kweli?
Kweli unampenda huyu na sio huyu?
Nampenda huyu, mnataka niseme mara ngapi?
Brother unachekelea.
Ndio.
Kwa maana yake hapo fresh upo tayari kuendelea naye, mengine ushasamehe.
Fresh, mimi namsamehe ila ninamuuliza na maswali kadhaa nataka nimuulize.
Sawa, chukua mic hiyo muulize.
Kwa hiyo unafikiria nini kuchanganya mimi na jamaa hapa?
Huyu ndo aliyeanza. Nilipokutana na wewe ndo nikakupenda kuliko yeye, ndo maana nikafanya hivyo.
Sasa huyu jamaa si amesema mahusiano yenu. Wewe brother, mahusiano ni miezi mingapi mahusiano yenu?
Mimi mahusiano yetu ni miezi 2 na wiki moja.
Huyu miezi 4. Sasa inakuwaje huyu ndo aliyeanza? Una shoot sasa brother, una chat na shoot.
Yaani namaanisha kwamba yani nilivyokuwa na huyu nikakutana na huyu. Nilikutana na huyu kimwili nikagundua kwamba nampenda huyu zaidi.
Yaani ulivyokutana kimwili na huyu ukagundua unampenda. Huko tusiendelee sana. Brother, basi hiyo mali inakukubali wewe.
Sasa mimi nimemsikiliza na nimemsamehe, ila naomba ahidi mbele yako wewe na mbele ya watazamaji wako kwamba hatorudia tena kunisaliti, na kama akinisaliti yani sitomsamehe tena. Na naomba tu akili tu hivi.
Anataka umhakikishie kwamba hutomsaliti tena.
Sawa. Nakuhakikishia sitakusaliti tena na hapa.
Kwa hiyo unamhakikishia jamaa kwamba hutomsaliti tena kwa sababu umemwambia ndio unampenda.
Ndio.
Anasema hata kusaliti tena. Kwa hiyo upo tayari kabisa kwamba kuendelea naye.
Sawa, mimi nipo tayari kuendelea.
Brother, mbona unaondoka? Eh? Brother? Mbona unaondoka sasa? Basi. Da. Poa mzee, lakini wewe usisema una malengo naye kihivyo lakini. Kwa unasepa? Basi poa, hamna noma, tutawasiliana kaka. Ah, poa. Ah, kwa hiyo huyu jamaa ndo unampenda huyo, lakini ulimsaliti, si ndio?
Naomba nisamehe, tokea mara moja.
Ah, wewe mkubwa si umesema una noma, akikutaja tu unaendelea, basi wenyewe wewe mchukue tu kwako. Eh bana, dada amesema anampenda jamaa bana, sio yule jamaa yule amejikataa yule anaondoka zake. Haya bwana.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.